بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله، madhumuni ya shahadati an la ilaha illa Allah. Qala wa muqtada shahadati an la ilaha illa Allah, na madhumuni ya shahadati an la ilaha illa Allah tarku ibadati ma siwa Allah min jami'i al-ma'budat al-madluli alayhi bin-nafi, ni kuacha kuabudu kisichokuwa Allah katika vitu vyote vinavyoabudiwa vinavyofahamishwa kwa nafi, kukataa. Wa huwa qauluna la ilaha, nafi yenyewe ni kusema kwetu la ilaha. Tunaposema la ilaha ni kwamba tunawacha kuabudu kitu chochote kisichokuwa Allah katika vitu vyote vinavyoabudiwa. Neno la ilaha linakanusha kila kinachoabudiwa min dunillah. Kwa hii ndiyo madhumuni ya shahadati an la ilaha illa Allah. Alafu pia wa ibadatullahi wahdahu la sharika lah, na kumwabudu Allah peke yake hana mshirika. Almadlulu alayhi bil ithbat, unakofahamishwa kwa kuthibitisha. Wa huwa qauluna illa Allah, ni kusema kwetu illa Allah. Tunaposema illa Allah tunathibitisha ibada kwa Allah peke yake, la sharika lah. Kwa hiyo muktadha wa shahadati an la ilaha illa Allah ni kuacha kuabudu kila kisichokuwa Allah katika vitu vyote vinavyoabudiwa min dunillah, kwa nafi hii ya la ilaha, na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake kwa kusema illa Allah. Qala Allahu ta'ala: wa qadha rabbuka alla ta'budu illa Allah, ameamrisha Mola wako kwamba msiabudu kingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waqala ta'ala: wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe na yeye kitu chochote. Aya hizi zote zinathibitisha kwamba anayepasa kuabudiwa ni Allah peke yake, si mtume, si malaika, si watu wema, si miti, si masanamu, si kitu chochote. Hii ndiyo madhumuni ya shahadati an la ilaha illa Allah, tarku ibadati ma siwa Allahi min jami'i al-ma'budat wa ibadatu Allahi wahdahu la sharika lah. Ndiyo madhumuni ya shahadati an la ilaha illa Allah. Maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Sasa ni maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Nini maana ya kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Qala ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Maana yake ni kumtii mtume katika aliyoamrisha na kumsaddiq katika aliyoyaelezea na kujiepusha na mambo ambayo ameyakataza. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na kutoabudiwa Allah isipokuwa kwa ibada aliyoiweka. Hii ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Mtu anaposema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maana yake nini? Ni kwamba anamtii katika kila aliloliamrisha. Kila aliloliamrisha mtume atamtii. Wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadiki mtume katika yote aliyoyaelezea, yote aliyoelezea katika mambo ya duniani, katika mambo ya akhira, kumwamini na kumsadiki mtume. Wajtinabu ma anhu naha wazajar, na pia kujiepusha na kila jambo ambalo mtume amelikataza. Wajtinabu ma naha anhu au ma anhu naha wazajar, na kujiepusha na kila alilolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na kutoabudiwa Allah isipokuwa kwa ibada aliyoiweka yeye mwenyewe. Allah haabudii kwa ibada zilizowekwa na watu, inakuwa si ibada, inakuwa ni uzushi. Allah anaabudiwa kwa ibada alizoziweka yeye mwenyewe, na ameweka Allah ibada zake, akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatufundisha sisi, ni ibada hizo hizo tu. Hawezi kuja mtu mwingine akafikiria mambo akayaweka, tuyafanyeni haya tuyatie katika ibada, itakuwa ni uzushi, sio ibada. Ibada tayari zimeshawekwa, tayari zimeshakamilika. Mambo mengine yote yaliyoletwa na watu ni ya uzushi, sio ibada, hayaitwi ibada. Kwa hiyo wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na kutoabudiwa Allah isipokuwa kwa ibada alizoziweka yeye mwenyewe. Qala Allahu ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutokana na Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate badali ya Allah watu wengine, wapenzi wengine. Qalilan ma tadhakkarun, ni uchache mnavyopata mauidha, mnavyokumbuka. Waqala ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na apa kwa Mola wako hawatakuwa waumini watu mpaka wakufanye wewe ndio hakim katika mambo ambayo wamekhtalifiana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasipate katika nafsi zao haraj, uzito, dhiki, mimma qadaita, katika hukumu uliyohukumu. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwenye hukumu hiyo kujisalimisha. Fala wa rabbik, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, watu hawatakuwa waumini, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ni hakim katika waliohtalifiana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate katika nafsi zao dhiki, uzito katika hukumu uliyoihukumu. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha kwenye hukumu yako. Waqala ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minah idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haitakikani kwa mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke Allah na mtume wake wakikata shauri ya jambo, haitakikani an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa wana khiari katika hilo jambo lao. Amri ikitoka kwa Allah, amri ikitoka kwa Mtume sallam, sisi hatuna isipokuwa kuifuata na kuitekeleza. Makatazo ya Allah, makatazo ya Mtume sallam, sisi hatuna letu isipokuwa ni kujiepusha na makatazo hayo. Hii ndivyo inavyotakiwa, ndivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, mwenye kumwasi Allah na mtume wake huyu amepotea upotevu ulio wazi. Kwa hiyo Allah na mtume wake wanapokata ushauri wa jambo, sisi hatuna letu ni kufuata tu. Hatuna haki ya kutia akili zetu, hatuna haki ya kutia rai zetu. Wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar, sisi hatuna haki ya kusema hapana, hapana, sio kila bid'a ni upotevu. Hatuna haki hiyo. Kama ingekuwa kuna bid'a ambazo sio upotevu, angezielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hizi nyingine si upotevu. Lakini Mtume akasema wa kulla bid'atin dhalala, sisi tunasema hapana, kuna bid'a nyingine ni nzuri. Sasa hiyo itakuwa tumekwenda kinyume na shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Hatujamtii katika aliyoyaamrisha, hatujamsaddiq na kujiepusha na aliyoyakataza.
Mtume anakataza bid'a, sisi tunazifanya. Mtume anakataza kujengea makaburi, sisi tunajengea. Mtume anakataza kuandika majina katika makaburi, sisi tuna. Sasa ndio iko wapi shahadati anna Muhammadan Rasulullah? Ni kinyume. Shurutu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, masharti ya shahada hii anna Muhammadan Rasulullah. Kama shahadati an la ilaha illa Allah ilivyo na masharti, kadhalika shahadati anna Muhammadan Rasulullah ina masharti yake. Ashartu alawwal al-i'tirafu birisalatihi wa i'tiqaduha batinan fil qalbi, ni kukiri ujumbe wake na kuitakidi ujumbe huo batinan, kwa ndani moyoni. Al-i'tirafu birisalatihi ni kukiri ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa i'tiqaduha batinan fil qalbi, na kuitakidi ujumbe huo ndani katika moyo. Hii ni moja katika masharti ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Mtu kila Muislamu moyoni akiri na akubali kwamba Mtume SAW sallam ni mtume wa haki, amefikisha ujumbe wake, balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Kila mmoja akiri na kuitakidi hivyo katika moyo wake. Ashartu thani an-nutqu bidhalik wal-i'tirafu bihi dhahiran bil-lisan, kutamka shahada hiyo na kukiri dhahiran, kwa dhahir, bil-lisan, kwa ulimi. An-nutqu bidhalik wal-i'tirafu bihi dhahiran bil-lisan, kutamka shahada hiyo na kuikiri shahada hiyo dhahiran, kwa dhahir, bil-lisan, kwa ulimi. Dalilu hadhaini shartaini, dalili ya masharti haya mawili, qawluhu ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah na mtume wake kisha wasitie shaka katika imani yao hiyo. Thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka katika imani yao hiyo. وقال الله تعالى تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Hizo ni aya za Allah tunazisoma, tunakusomea kwa haki na wewe ni katika mitume. Wa innaka laminal mursalin, wewe ni katika mitume. Allah ameiakidisha mwisho wa aya hii kwa inna na kwa lamu libtida, zote ni za maana ya taukid. Wa innaka laminal mursalin. Hizi ndio dalili za shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Idhan kutamka kukiri moyoni na pia kutamka dhahiran bil lisan shahada hii anna Muhammadan Rasulullah. Ashartu thalith almutaba'atu lahu, ay almutaba'atu lahu bi an ya'mala bima jaa bihi min alhaqqi wayatruka ma naha anhu min albatil, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza yote aliyoyaleta katika haki na kuacha yote aliyoyakataza katika batil. Almutaba'atu lahu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bi an ya'mala bima jaa bihi min alhaqi, kwa kutekeleza yote aliyoyaleta ambayo ni haki, wayatruka ma naha anhu, na kuacha yote aliyoyakataza min albatil, ambayo ni batil. Hii ni sharti ya tatu katika sharti za shahadati anna Muhammadan Rasulullah, almutaba'atu lahu. Qala Allahu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema mkiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Waqala ta'ala wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimeenea kila kitu. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun wayutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun, Nitazifaradhisha na kuziandika rehma hizo kwa wale wenye takwa na wanaotoa zaka na wale wanaoziamini aya zetu. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, ambao wanamfuata mtume al-ummi, asiyejua kuandika wala kusoma chenye kuandikwa. Waqala ta'ala fa'aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Muaminini Allah na mtume wake, mtume asiyejua kuandika wala kusoma chenye kuandikwa, ambaye anamwamini Allah na kalima zake, na mfuateni amri ya Allah, wattabi'uhu, na mfuateni mtume huyo, la'allakum tahtadun, ili mpate hidaya. Hizi ni dalili za sharti hii ya tatu, almutaba'atu lahu, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza yote aliyoyaleta katika haki na kuacha na kujiepusha yote aliyoyakataza ambayo ni batil. Dalili za katika Qur'ani ni hizi baadhi, na ziko dalili nyingi zinazofahamisha na kuamrisha mutabaa, kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini bahati mbaya kuna watu wanamtangulia, si kumfuata. Sasa inakuwa ni mbele ya mtume, ha? Inakuwa sasa mtume awafuate wao, sababu wamezidisha mambo katika dini ambayo yeye mtume hakuyasema, hakuyaamrisha, hakuyafanya. Sasa itakuwa mtume awe nyuma yao, anawafuata wao, sivyo? Tumeambiwa tumfuate mtume sallam wa bas. Hii ni dini ya kufuata, dini hii ni kufuata, sio ya kuzusha mambo. Kama mtu ana akili sana, avumbue maswala ya kidunia, avumbue maswala yao kidunia, lakini asivumbue maswala ya kidini. Yamemalizika haya tayari. Mtume ameweka kila kitu, kila jambo la kheri mtume amelifundisha, kila jambo la shari mtume amelikataza. Kwa hiyo kama mtu ana akili nyingi avumbue maswala ya kidunia. Mtu ukivaa viatu tu unaruka faa mpaka nyumbani kwako umefika. Avumbue maswala hayo. Atengeneze viatu ambavyo ukivaa tu unapaa kama ndege. Atengeneze vitu hivi vya kidunia, lakini vitu vya kidini tayari vimekamilika. Hatuna haja ya kuletewa vitu vingine vya bid'a. Tumwabudu Allah kwa bid'a? La, Allah haabudii kwa bid'a. Allah anaabudiwa kwa ibada alizoziweka yeye mwenyewe. Masala ya ibada ni masala ya Allah. Masala ya ibada, Allah amemfundisha mtume wake ibada zote. Vipi mtu ataleta mambo aseme tumwabudu Allah kwa jambo hili? Hana haki hiyo, hatuna haki hiyo. Ashartu rabi tasdiquhu fima akhbara bihi, ni kumsadiki mtume katika yote aliyoyaelezea, min amrin wa nahyin wa ghuyubin madhiya wa mustaqbala wa ghairi dhalik, maamrisho yake, makatazo yake, mambo yaliyojificha, yaliyopita na yajayo, yote yaliyoelezea katika ghaibiyat, yaliyopita na yatakayokuja, katika mambo yaliyoelezea ambayo ni ghaibiyat yamejificha, pia ni lazima kumsadiki mtume sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dhalika, na mengineyo. Qala Allahu ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteeni mtume likamateni mlifanye, alilokatazinalo liwacheni. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteeni mtume likamateni mlifanye, na alilokatazeni nalo fantahu, liwacheni msilifanye. Hii ndiyo kumsadiq katika aliyoyaelezea, iwe katika amri au makatazo au mambo yoyote ambayo ni ghaibiyati yamejificha. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ta'manuni wa ana aminu man fi as-samaa ya'tini khabaru as-samai sabahan wa masaa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imepokewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ta'manuni, mbona hamniamini? Wa ana aminu man fi sama, mimi ni mwaminifu wa vilivyo mbinguni.
Yatini khabaru samai sabahan wa masaa, zinanijia habari za mbinguni asubuhi na jioni, kwa nini hamniamini? Kwa ni lazima kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kumsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyoyaelezea. Ashartul khamis, mahabbatuhu ashadda min mahabbati nafsi wal mali wal walidi wal waladi wan nasi ajma'in. Sharti ya tano katika masharti ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah ni kumpenda Mtume sallam zaidi ya kuipenda nafsi, zaidi ya kupenda mali, zaidi ya kumpenda mzazi, zaidi ya kupenda mtoto na zaidi ya kupenda watu wote. Mahabbatuhu ashadda min mahabbati nafsi wal mali wal walidi wal waladi wan nasi ajma'in, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kupenda nafsi yake mtu, na zaidi ya kupenda mali yake na wazazi wake na watoto wake, na zaidi ya kupenda watu wote. Baada ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko mtu kupenda hata nafsi yake. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume anasema hawi muumini mmoja wenu mpaka niwe mimi ananipenda sana kuliko mzazi wake na kuliko mtoto wake na kuliko watu wote. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawi muumini mmoja wenu mpaka niwe mimi ananipenda sana kuliko mzazi wake na kuliko mtoto wake na kuliko watu wote. Kwa hiyo mahabbatu nabii sallam ni lazima kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko anavyompenda mtu mzazi wake na mtoto wake na watu wote. Ni lazima kumpenda Mtume. Kwa mtu akisema kwamba fulani hampendi Mtume, ni haramu kusema hivyo. Muislamu kumwambia mwenzake hampendi Mtume, umemtoa huyo katika Uislamu, sababu hawezi kuwa muumini mpaka ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu chochote. So wanasema kwamba Ahlus Sunna hawampendi Mtume, nini dalili yake? Nini dalili ya kwamba Ahlus Sunna hawampendi Mtume? Dalili yake ni nini? Hapana, ni urongo. Kama kutokwenda maulidini ndio kumpenda, ndio kumchukia Mtume, basi masahaba hawampendi. Hakuna sahabi aliyosoma maulidi. Kuna sahabi aliyosoma maulidi mkasema kwamba asiyekwenda maulidini hampendi Mtume. Kwa dalili gani? Kuna dalili ya maulidi mpaka mkatoa sharti hiyo? Hawana dalili, wanajisemea tu, wanaropokwa. Hakuna maulidi katika dini. Kuna maulidi katika dini? Idhan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala fawalladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Na hapa kwa ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, hawi muumini mmoja wenu mpaka niwe mimi ananipenda sana kuliko mzazi wake na kuliko mtoto wake. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abdullah ibn Hisham radhiyallahu anhu qala kunna ma'an nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tulikuwa na Mtume sallam na huku ameushika mkono wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, wewe nakupenda sana kuliko kitu chochote isipokuwa nafsi yangu. Nafsi yangu naipenda sana kuliko wewe. La anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, wewe nakupenda sana kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hapana, walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, mpaka niwe mimi unanipenda sana kuliko nafsi yako. Hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, mpaka niwe unanipenda sana kuliko nafsi yako. Faqala lahu Umar fa innahu al'ana wallah la anta ahabbu ilayya min nafsi, sasa hivi na hapa kwa Allah wewe nakupenda sana kuliko nafsi yangu. Umar pale pale akafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kufikiria, bila kuchukua muda mrefu, pale pale. Fa innahu al'ana wallah la anta ahabbu ilayya min nafsi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al'ana ya Umar, hivi sasa ya Umar ndipo umetamka maneno ya haki. Sasa hivi umetamka maneno ya haki na imani yako ni kamili. Alana ya Umar. Kwa hiyo imani haitakuwa kamili ya mtu mpaka ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam sana kuliko kitu chochote, hata kuliko nafsi yake. Kwa kumpenda Mtume ni jumla ya mambo haya yote: kumtii Mtume, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutekeleza amri zake, kuacha makatazo yake, kulazimiana na sunna zake. Hii jumla ya mambo haya yote ndiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio wampenda Mtume huku wamkhalifu, wampenda Mtume huku kidevu cheupe. Wampenda Mtume vipi? Kidevu kama glopu ya taa, halafu wampenda Mtume. Kumpenda gani huko? Wewe wamchukia, wakhalifu sunna, halafu wampenda Mtume, ndio vipi hivi? Ashartu sadis taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin minan nas. Sharti ya sita katika masharti ya shahadati anna Muhammadar Rasulullah ni kutanguliza maneno yake kuliko maneno ya kila mtu katika watu. Taqdimu qawlihi ala kulli ahadin minan nas, kutanguliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maneno ya yoyote katika watu. Kaina mankan, vyovyote alivyo mtu huyo. Wal amalu bisunnatihi sallallahu alaihi wasallam, na kutekeleza sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutanguliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maneno ya yoyote katika watu. Kaina mankan, vyovyote alivyo. Wal amalu bisunnatihi sallallahu alaihi wasallam, na kutekeleza sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Enyi mlioamini, msitangulize baina mbele ya Allah na mtume wake, msitangulize maneno mengine, msitangulize maneno ya yoyote mbele ya Allah na mtume wake. Wattaqullah, na mcheni Allah katika jambo hili. Inna Allaha samii'un alim, Allah ni mwenye kusikia, Allah ni mjuzi kwa mnaoyasema na mnaoyafanya. Aya iko wazi kwamba haifai kusikiliza na kutanguliza maneno ya mtu mwingine kuliko maneno ya Allah na mtume wake. Sasa mtume asema wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Wao wanafuata maneno ya maulama wao kwamba sio kila bid'a ni dhalala. Mtume sio hivyo. Moja kwa moja ni kwamba wanamkosoa mtume. Wamkosoa nani? Si mtume ndio anasema wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar. Hapana, kuna bid'a nyingine ni nzuri. Wamkosoa nani? Mimi? Wamkosoa mtume. Na Allah anasema msitangulize baina ya maneno ya Allah na mtume wake, msitangulize maneno mengine. Sasa huku si ndio kutanguliza huku kwamba kuna sunu bid'a nyingine ni nzuri, kuna bid'a nyingine si upotevu, ndio kutanguliza maneno ya watu hayo. Lakini sijui hizi aya hizi wakizisoma waika mikono wakaruka aya au sijui ni vipi? Sasa aya kama hii waifasiri vipi hawa watu wa bid'a? Aya kama hii waifasiri vipi wanapofundishana? Wanafasiri vipi? Labda wafasiri tangulizeni badala ya msitangulize, pengine wafasiri tangulizeni.
Mbele ya maneno ya Allah, tangulizeni maneno ya mtu mwingine pengine. Lakini aya iko wazi kwamba ni haramu kusikiliza na kutanguliza maneno ya mtu mwingine mbele ya maneno ya Allah na mtume wake, haifai, ni haramu. Ashartu sabi wal akhir ta'dhimuhu wa tawqiruhu wa ihtiramuhu wa ijlaluhu wa i'dhamuhu. Ni kumuadhimisha Mtume sallam na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuheshimu, wa ijlaluhu wa i'dhamuhu, na kumtukuza. Qala wa ta'dhimu wa tawqiru wa ihtiramu wa ijlalu wa i'dhamu ma jaa bihi min indillah, pia kuadhimisha na kutukuza na kuheshimu na kutukuza aliyoyaleta Mtume min indillah, kutoka kwa Allah, wa huwa alkitabu was sunnatul mutahhara, aliyoyaleta kutoka kwa Allah ni Qur'ani na sunna takatifu, hadithi takatifu, hadithi sahiha. Hii ndio kuadhimisha, kumwadhimisha yeye mwenyewe na pia kuadhimisha alichokileta min indillah, wa huwa alkitabu alquran was sunnatul mutahhara, na hadithi zake. Wala yakunu dhalik illa bil amali bihima wa mahabbatihima a'dhama min mahabbati nafsi, haliwi hilo isipokuwa kwa kutekeleza yaliyo katika Qur'ani na Sunna na kupenda Qur'ani na Sunna zaidi ya kuipenda nafsi. Hii ndio inaingia kumuadhimisha na kumtukuza na kumuheshimu Mtume sallam, kumuheshimu yeye, lakini pia kuheshimu Qur'ani na hadithi zake zilizo sahihi na kuzipenda, kuvipenda vitu hivyo viwili zaidi ya kupenda nafsi. Qala Allahu Ta'ala, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sisi tumekupeleka wewe kwa watu hali ya kuwa ni shahidi, wa mubashiran wa nadhira, na hali ya kupeleka habari za furaha kwa wenye kukutii na hali ya kuwahofisha na kuwatahadharisha wenye kukuasi. Litu'minu billahi wa rasuli, ili mumwamini Allah na mtume wake, watuazziruhu watuwaqiruhu, na mumtukuze mtume na muheshimu, watusabbihuhu, na mumsabbih Allah subhanahu wa ta'ala, mumsifu pamoja na kumtakasa na upungufu na aibu Allah, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Qala ma'na at-ta'ziri wat-tawqir wa tu'azziruhu, qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ghayru wahid, tu'azzimuhu, mumuadhimishe, wa tuwaqqiruhu min at-tawqir wa huwa al-ihtiram wal-ijlal wal-i'dham, kumuheshimu na kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili watusabihuhu, ile ni Allah kumsabih, kumtakasa Allah na kila upungufu na kila aibu, asubuhi na jioni. Qala watuwaqiruhu, hadha min at-tawqir wa huwa al-ihtiram wal-ijlal wal-i'dham, kama fi tafsir Ibn Kathir inda hadhihi al-aya. Muqtada shahadati anna Muhammadan Rasulullah, madhumuni ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wa tarku ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima balaghnahu au balaghnahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumtii Mtume sallam katika aliyoamrisha, kumsadiki katika aliyoyaelezea na kuacha aliyoyakataza, na kutoabudiwa Allah isipokuwa yale ambayo ametufikishia Mtume wa Allah sallam. Wa alla yu'bada Allahu illa bima balaghnahu, aliyotufikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Balaghnahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliyotufikishia. Tusimaabudu Allah isipokuwa kwa ibada ambazo ametufikishia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin minan nas kainan man kan, na kutanguliza maneno yake kuliko maneno ya yoyote katika watu, kainan man kan, vyovyote alivyo. Qala raji' li shuruti anna Muhammadar Rasulullah Walimuqtada ash-shahadataini kitab at-tauhid المقرر الأول للشيخ صالح بن فوزان الفوزان صفحة 50. Rejea masharti haya anna Muhammadar Rasulullah na madhumuni ya shahada hizi mbili, rejelea kitabu at-Tauhid ambacho ni muqarrari wa mwanzo wa Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan safha 50. Haya ndiyo masharti saba ya shahadati anna Muhammadar Rasulullah, kadhalika ndiyo madhumuni ya shahadati anna Muhammadar Rasulullah na maana yake. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.